Siku 10 zilizopita na leo tunahitimisha. Tumepita kwenye mitaa yote kuhakikisha kwamba usafi unafanyika. Tunamshukuru Mungu kwamba wananchi katika mitaa yote wamefanya vizuri sana, wakiongozwa na mtendaji wetu wa kata pamoja na watendaji wengine na viongozi wengine wa mitaa. Wamefanya kazi kubwa huko vijijini, huko mitaani huko. Kweli ndugu zangu wana Njombe, tuna kazi ya kufanya, tuna kazi ya kubadilisha tabia, kwa sababu huko mitaani kuna uchafu ambao kwa binadamu wa kawaida hawezi kutegemea kwamba uchafu ule unawekwa. Mabaki ya nguo za usalama mtoto, mabaki ya nguo za usalama wa mama zinatupwa holela huko barabarani. Hii sio sawa. Ndugu zangu wana Njombe, tulipopita kwenye mitaa tumegundua tabia mbalimbali. Kwa tunahangaika na uchafu wa vitu, taka ngumu na maji, lakini tunahangaika na tabia za watu. Kwa sababu ndugu zangu, mwaka jana katika mashindano ya usafi katika nchi ya Tanzania kwenye miji 21, sisi ndio tumekuwa namba 1. Kwa hiyo sisi tunaongoza kwa usafi. Tunataka tuanzishe mfumo mpya. Tukienda kwenye mgahawa, kinachokaguliwa pale, tutaanza kukagua kwanza chooni, pili jikoni, tatu store. Tukishamaliza kule, pale unapogawa chakula patakuwa salama. Kwa hiyo tunatamani Njombe tubadilishe mindset ya kutufanya tuwe bora zaidi.